Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui ya darasa letu la leo tutazungumzia insha Allahu ta'ala khasaisu shahri Ramadhana wa lailatil qadri, mambo ambayo ni maalumu yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhan na vile vile kuhusiana na usiku wa cheo. Mambo haya huwezi kuyapata katika miezi mingine, utayapata ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Ndiyo mambo ambayo ningependa tuyatupie jicho ili niweze kufaidika mimi mzungumzaji na wewe ambaye unayenisikiliza. Tukianza na jambo la kwanza ambalo linakuwa ni maalum, linapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fihi unzila alquranu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, tukimaanisha ya kwamba Qur'ani hii ambayo tunayoisoma ya juzuu 30 kwa ujumla imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha baada ya hapo ndipo ikawa aya zinateremka kulingana na matukio tofauti tofauti, lakini Qur'ani kwa ujumla imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiangalia ushahidi wa maneno ambayo ninayoyazungumza ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, ni uongofu kwa watu, wa bayinatin minal huda wal furqan, na ni upambanuzi na ubainishaji kutokamana na uongofu, na ni kitenganishi baina ya haki na batil. Hiyo Qur'an. Hiyo ni Suratul Baqara aya 185. Wa kana hadha fi lailatil qadri min Ramadhana, na hili jambo la kuteremshwa Qur'ani kwa ujumla limefanyika ndani ya usiku wa cheo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika hiyo Qur'an tumeiteremsha katika usiku wa cheo ambao ni usiku wa Lailatul Qadri, ndiyo Qur'ani imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratul Qadri aya nambari ya kwanza kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni maalum limepatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuteremshwa ile Qur'an, ambapo huwezi kupata kinyume na mwezi wa Ramadhan kuteremshwa Qur'ani kwa ujumla. Thania, tukiangalia jambo la pili, fihi tuftahu abwabul janna, ndani ya mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao hufunguliwa milango ya pepo, Watughallu abwabu nari, na hufungwa milango ya moto. Hili linapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Milango ya pepo Allah jalla fi ula anaiweka wazi mpaka Ramadhani inamalizika. Lakini vile vile kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhan, milango ya moto Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaifunga. Watusafadu shayatinu, na vile vile mashaitani wote wanafungwa. Kwa hiyo mwanadamu asije akajenga hoja ya kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhan huwa mashayatini wapo huru, pengine utatizika na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anayathibitisha hayo ya kwamba mashaitani hufungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kitu ambacho kinachokuangaisha kwa sasa hivi naweza kusema ni vitu viwili pekee. Kitu cha kwanza ni nafsi yako mwenyewe. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yusuf, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika ya nafsi ya mwanadamu inaamrisha uovu. Kwa hiyo usije ukamlilia sheitani ndiye ambaye anayekuzuia wewe usitekeleze ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheitani huyo hayupo, lia na nafsi yako mwenyewe. Lakini la pili ambalo humuangaisha vile vile mwanadamu ni mwanadamu mwenzake yeye mwenyewe. Pia huwa ni ushawishi kwake yeye asiweze kuitekeleza ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mathalan, unamuona ndugu yako Muislamu hafungi. Sasa unapomuona ndugu yako Muislamu hafungi, unaanza kujiuliza maswali, mimi nafungia nini? Ikiwa huyu hafungi na anaishi na maisha yake mazuri, sasa mimi najihangaisha kwa kazi gani? Kwa hiyo yule mwanadamu kwa kula kwake na kwa ule urafiki ambao upo nao kwake yeye, unatokea ushawishi ya kuweza na wewe kuacha kuifunga ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas. Sheitani ndiye ambaye hutia wasiwasi katika vifua vya watu, lakini pia jambo hilo linatokamana na majini na watu. Kwa hiyo sisi pia huwa tunakuwa ni vishawishi baina yetu sisi kwa sisi tuweze kuacha mambo ya ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyatekeleze ndani yake. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, idha jaa Ramadhanu, pindi unapokuja mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabun nari, na inafungwa milango ya moto, wasufidati shayatin, na mashaitani wote wanafungwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni sahih, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 3277, Muslim kaipokea kwa nambari 1079. Hilo ni jambo la pili. Thalithan, tunakwenda kwenye jambo la tatu ambalo ni maalum, linapatikaniwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, haliwezi kupatikaniwa katika miezi mingine. Al-umratu fihi, kufanya ibada ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, taadilu hajjatan, inakuwa ni sawasawa na mtu aliyekwenda kuhiji. Ad-dalilu minas sunna, tukiangalia dalili miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake.
Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam limra'atin min al-ansar, alisema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye kwa mwanamke ambaye ni mwanamke wa Madina. Ma mana'aki an tahuji ma'ana, akamuuliza huyu mwanamke, ni kitu gani ambacho kimekuzuia mpaka haukuiji na sisi ewe mwanamke? Qalat, akasema mwanamke huyo, lam yakun lana illa nadhihani, hatukuwa tunamiliki isipokuwa ngamia wawili peke yake. Fahaja abu waladiha wabnuha ala nadhihin, akaweza kuhiji baba wa mtoto wake na mtoto wake kutumia ngamia huyo mmoja. Yani baba na mtoto wake walipanda ngamia mmoja kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kuhiji. Wataraka lana nadhihan, akatuachia baba huyo ngamia huyu mmoja. Nandahu alaihi, ngamia ambaye tunamtumia kunyunyuzia maji kwenye mashamba yetu. Tuelewana vizuri eh? Kwa sababu Waarabu pia walikuwa wanalima, na kilimo chao Waarabu ni nini? Ni tende. Tende ukijaribu kupanda mche wake au punje yake katika sehemu hii ya kwetu, alhamdulillah utamea mtende ule, lakini tende zenyewe zikimea haziwezi kuwa kama zile tende ambazo leo tunazokula, ambazo zatoka wapi? Arabuni. Tende ambayo inayopatikaniwa hapa tukiivuna itakuwa rangi yake ni ya yelo, rangi yake ni ya manjano, na wala haiivi kama inavyoiva hii ambayo tunayokula leo, bali inakuwa yelo na ndani ukiila inatafunika kama mfano wa embe tosa vile ambalo halijaiva vizuri. Aiwa, tuelewana vizuri eh? Sasa anasema Ummu Sinan ya kwamba mume wake amekwenda kuhiji kwa kutumia ngamia huyu mmoja, yeye na mtoto wake wakaachiwa ngamia mmoja, lakini ngamia huyo wanamtumia kunyunyuzia maji kwenye shamba lao la mitende. Qala, Mtume akasema kumwambia Ummu Sinan, fa idha jaa Ramadhanu, itakapokuja Ramadhani, fa'tamiri, nenda ukafanye umra, fa inna umratan fihi, hakika ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani, taadilu hajja, inakuwa ni sawa sawa na mtu amekwenda kuitekeleza ibada ya hija. Ukifanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sawa sawa umefanya ibada ya hija katika ule mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo jambo la umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa ubora na fadhila za mwezi wa Ramadhan, ukifanya umra ndani yake ni sawa sawa umehiji. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1782, Muslim kaipokea kwa nambari 1256. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadith, lamma rajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min hajjatihi, pindi aliporegea ama aliporudi Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwenye kuhiji kwake, qala li Ummi Sinan, alisema kumwambia Ummu Sinan al-Ansariya, ambaye huyu ni mwanamke wa Madina, ma mana'aki min al-hajji, kitu gani kimekuzuia mpaka usiende kuhiji Ummu Sinan? Qalat, akasema abu fulani, baba yake fulani, taani zaujaha, akimaanisha mume wake. Sio kama tuelewana vizuri hapo eh? Kwamba baba yake fulani ambaye ni mume wake ndiyo chanzo na sababu mpaka mimi nisiweze kwenda kuhiji. Kana lahu nadhihani, alikuwa na ngamia wawili. Hajja ala ahadihima, ametumia mmoja kwenda kuhiji kwenye ngamia hao. Wal akharu, na ngamia mwingine, yasqi ardhan lana, ananyunyiza maji kwenye ardhi yetu ya mashamba. Alo, mwanielewa lakini hapo eh? Qala, akasema Mtume, fa inna umratan, hakika ya umra, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, taqdi hajjatan ma'i, inakuwa ni kama mfano wa mtu aliyehiji pamoja na mimi.
Ndio maana utaona matajiri wengi ikifika Ramadhan wanakwenda umra, kwa sababu wanafahamu ubora wa kufanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni hadithi pia sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1863, Muslim kaipokea kwa nambari 1256. Wa hadha alfadlu, na ubora huu, laisa mukhtassan bihadhihi almar'ati wahdaha, haikuwa ni maalumu eti kwa huyu mwanamke, ya kwamba eti Mtume sallallahu alayhi wasallam hili jambo la mtu kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani inakuwa ni sawasawa na kama mfano wa mtu aliyefanya hija na Mtume, eti ikawa ni maalumu kwa yule mwanamke. Hapana, bal huwa amun li jamii almuslimin, bali hili ni jambo ambalo kwa Waislamu wote. Tangu wakati huo alipoyasema maneno hayo Mtume mpaka leo hii, yoyote ambaye atakwenda umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sawasawa amekwenda kufanya ibada ya hija. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari nambari 3 ukurasa 605, wa fi Sharhi al-Mumti'i kitabu nambari 7 ukurasa 378, hayo maneno utayapata. Wa kana salafu rahimahumullah, na walikuwa watu wema Mwenyezi Mungu awarahamu, yusammuna al-umrata fi Ramadhana, wanaita ibada ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan alhajj al-asghara, ni hija ndogo. Watu wema kulingana na ubora huu aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaipa jina umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sawasawa na mtu amekwenda kuitekeleza hija ndogo. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadir kitabu nambari 3 ukurasa 137, hayo maneno utakwenda kuyapata. Rabian, tunaangalia jambo la nne ambalo hulipati siku nyingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lailatul Qadri ni usiku wa cheo. Tuliona vizuri eh? Usiku wa cheo. Watu walikuwa wakidanganyana kipindi cha nyuma ya kwamba Lailatul Qadri, usiku wa cheo, huwa kunakuwa na mwangaza mkubwa. Yani ukibahatika kuiona Lailatul Qadri kuna mwangaza mkubwa unapita, basi huo mwangaza ukishapita ujue ndio umeiona Lailatul Qadri. Nani kakwambia hayo maneno? Hakuna kitu kama hicho. Haya ni mambo ya paukwa na pakawa. Tuelewana vizuri eh? Tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akauzungumzia vipi usiku wa cheo.